Wanakwambia vibweka vya Haji Manara bado haviwezi kwisha na kukela kwa Haji Manara wala havitakoma. Hiyo ndiyo kawaida ya Mswahili mwamba yule kutoka Kariakoo, ameshazaliwa hivyo kwa ajili ya kukela wengine, na akikukela wewe wengine wanafurahi. Basi ndiyo hii ambayo leo ameiongea Haji Sunday Manara kuhusiana na timu ambayo inaenda kuchukua ubingwa mwaka huu 2023, msimu wa mwaka 2022 2023. Haji Sunday Manara amekuja na fakti zake za kwamba hii ndio timu ambayo itaenda kuchukua ubingwa. Kitu ambacho Haji Manara amekiongea, alisema kwamba kama mnakumbuka vyema, mwaka jana niliachia statistics za kwa nini Yanga itashinda ubingwa na nikaangusha fakti ambazo always huwa zinashinda porojo. Haji Manara akaendelea kwa kusema hivi, this season ukiachia takwimu bora tulizonazo, lakini kubwa Yanga ina quality player ambao klabu nyingi hawana katika Premier League. Akaendelea, hakuishia hapo tu, ni mtu mpumbavu pekee anayeweza kuamini kwamba wananchi hawatashinda champion this season. Ni mtu mpumbavu pekee anayeweza kuamini kwamba wananchi hawatashinda champion this season. Nimeirudia tena kwa mkazo. Kwa hiyo wewe kama una upumbavu ambao umeusema Haji Sunday Manara, endelea kuamini kama wananchi hawawezi kuchukua champion mwaka huu. Akaendelea, hakuishia hapo, akaendelea kwa kusema maneno mengine kwamba tukiwa tushamaliza 2/3 ya mechi zote na huku tukionyesha thamani ya quality ambayo huwa haizidiwi na lolote isipokuwa bahati tu, Yanga Africa inaweza kushinda ubingwa huu kabla ya sikukuu ya Pasaka, na mechi yetu na Madunduka ikawa ni kukamilisha ratiba tu. Sana sana watupige guard of kujishaua. Hayo ni maneno ya Haji Manara, anakuambia kwamba mechi yao na Madunduka kabla ya Pasaka itakuwa ni mechi kwa ajili ya kukamilisha ratiba tu. Wao watakuwa tayari wameshatangazwa kuwa mabingwa wa NBC mwaka 2022 mwaka 2023. Na ameendelea kwa kusema ya kwamba Simba hawana uwezo wa kuweza kuchukua taji la NBC mwaka 2023 kulingana na wachezaji wao, lakini pia quality ya kikosi chao, na akasema kwamba wanao waona wako karibu kukimbizana na wao, pengine hata kuwahofia kidogo ni Azam pamoja na Singida United, lakini kwa Simba hii haoni ikienda kufanya chochote kulingana na kikosi chao, yaani hawana uwezo hata wa kukamata nafasi ya pili, amewapa katika nafasi ya nne. Haji Sunday Manara ni msemaji wa zamani wa Simba Sports Club ukumbuke, lakini aliondoka Simba kwa maneno mengi sana, na sasa hivi yuko upande wa wananchi Dar es Salaam Young African, na kila siku tunaona vibweka vyake. Haji Manara haishiwi maneno. Wanakwambia kwamba ukiwa na roho nyepesi Haji Manara kwa maneno yake unaweza ukafa kwa presha, na ukiwa sio mvumilivu kwa maneno ya Haji Sunday Manara unaweza hata ukaugua ghafla kutokana na maneno yake yenye msuko, yenye kukela na yenye kuumiza kweli kweli. Haji Manara wanakwambia ni mzuri zaidi akiwa upande wako, lakini akiwa upande wa mwenzako basi hauwezi kumpenda hata kidogo. Hata kipindi akiwa Simba Sports Club, wanasimba walikuwa wanafurahia sana uwepo wa Haji Manara. Wanasimba walikuwa wanafurahia pale ambapo Haji Manara anawakela wapinzani. Nazungumzia sana sana Dar es Salaam Young African. Lakini kwa sasa hivi wanasimba hao hao Manara amekuwa ni adui yao mkubwa kutokana na maneno ambayo huwa mara nyingi anayazungumza ya kusema kikosi chao cha Simba Sports Club, na wengi wanakwambia kabisa kwamba yule sio mtu, hana adabu, hana utu, hajui kama Simba ndio imemtoa mbali, hajui ndio Simba ndio imemfanya awe star na kutambulika kama Manara. Lakini Haji Manara yeye hata hajari, yeye akilala akiamka anakuja na hili.
Akilala akiamka anawaza nichokoze wapi ili kutonesa kidonda kwa watani zake. Hizi ndio mambo ambazo Haji Manara ameziongea ya leo, ya kwamba haoni Simba ikienda kutoa ubingwa msimu huu, lakini kwa ubora wa Yanga waliokuwa nao anauona kabisa kwenda kutetea ubingwa ambao waliuchukua mwaka jana. Ukiangalia kwa kweli Yanga wana kikosi kizuri sana, japokuwa Manara ameongea kiutani pengine na kuwaumiza watu wa upande wa pili, lakini Yanga wana kikosi kizuri. Yanga wana wachezaji wazuri wakubwa wenye quality kubwa kweli kweli, ambayo kwa hali ya kawaida huwezi kukataa kwamba Yanga hawawezi kuchukua ubingwa msimu huu, japokuwa ya kwamba hata Simba nao pia kikosi chao sasa hivi ni bora, wameboresha kikosi chao na sasa hivi nao wana kikosi kizuri kweli kweli, lakini ukiangalia kwa Yanga na pointi ambazo tayari ameiwasha Simba, huwezi kuzania kama Yanga wanaweza wakapoteza mchezo na Simba kukaa juu yao. Kwa sababu Yanga wako vizuri, Simba wako vizuri, na tofauti ya pointi ni pointi 6. Kwa hiyo endapo Yanga akishinda zote, Simba akishinda zote, kwa sababu wote wako vizuri, ujue wakishinda zote Yanga atazidi kuwa kinara na atachukua ubingwa kutokana na pointi nyingi ambazo amemwacha mtani wake. Lakini hata kwa Azam ambao Haji Sunday Manara anakuambia ya kwamba kidogo ndio timu ambayo anaiona kwenda kuipa upinzani Yanga kwenye ubingwa, ni timu ambayo pia ina wachezaji wazuri, wamesajili wachezaji wazuri kutoka kwenye mataifa mbalimbali ambao wengine wanacheza hata kwenye timu zao za taifa. Kwa hiyo wamechukua wachezaji wazuri. Kwa hiyo Manara na kusema ya kwamba Azam ni timu ambayo wanaihofia kwenda kuipa changamoto Yanga, hiyo pia haina ubishi, kwa sababu Azam imekuwa moja kati ya timu ambazo zinawasumbua sana Simba na Yanga wanapokutana. Hata kwenye mchezo ambao walikutana hivi karibuni kati ya Yanga na Azam, ilikuwa mechi ya kwanza mambo yalikuwa ni sare. Mechi ya pili Yanga walipata matokeo, lakini ilikuwa ni matokeo ambayo Yanga walitumia nguvu kubwa sana na quality player wao ambavyo wana uzoefu mkubwa waliamua mechi hiyo na Azam wakaweza kufa hapo. Lakini Azam mechi ya kwanza dhidi ya Simba aliweza kumfunga Simba pale Benjamin Mkapa. Watu wanasubiria mechi ya marudiano itakuwaje. Kwa hiyo Azam kama wanavyosema Manara ni moja kati ya timu ambayo pia inatoa changamoto kweli, na ni ukweli iko hivyo. Singida Big Stars imekuja kuwa surprise watu wengi na wadau wakubwa wa soka Tanzania kwa wachezaji, lakini quality na uwekezaji ambao umefanywa katika timu hiyo, na wengi wanaamini ya kwamba Singida Big Stars huu ni mwaka wao wa kufanya vizuri na huu ni mwaka wao pengine kukamata zile nafasi tatu za juu. Na Haji Manara anakuambia ya kwamba pale Yanga, Azam, Singida Big Stars na Simba ameiweka katika nafasi ya 4. Na mimi kila ninavyoangalia, lakini hayo ni mawazo ya Haji Manara, lakini kila ninavyoangalia Singida naweza nikaiona kwenye nafasi ya 4. Kwa hiyo hapo lolote linaweza kutokea hapo juu, kama Simba anaweza akaongoza ama Yanga akaongoza, lakini tujue chini yao kama Simba na Yanga mmoja akiongoza akishika nafasi ya kwanza, mwingine katika hawa hao atashika nafasi ya pili, lakini chini yao namuona Azam kwenye ya tatu, Singida Big Stars naipa nafasi ya 4. Hizo ni tambo za Haji Sunday Manara ambazo ametoka kukuletea na kile ambacho amekiongea. Unaweza ukaacha komenti yako hapo, unaionaje hiyo ambacho Manara amekiongea hapo, tuweze kwenda sawa zaidi. Lakini ni kuombe tu ili uwe fansi wa Battle TV, unaweza ukabonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza na alama ya kengele uweze kupata update nyingi zaidi za Battle TV. Asante.